Ni mademu sisi. Sina hela ya vocha, sina hela ya unga leo, sina hela ya chakula. Hani sisi mademu wa wazungu sisi? Waache matusi. Hatuhitaji msaada wao wa aina yoyote. Wana mikono miwili, tuna mikono miwili. Wana miguu miwili, tuna miguu miwili. Wana macho mawili, tuna macho mawili. Wana mikono, wana vidole vitano, mkono mmoja, tuna vidole vitano. Wana vidole 10 vya miguu, tuna vidole 10 vya miguu. Haleluya! Hatuhitaji msaada wao wowote wowote. Hatuishi kwa hisani yao, hatuishi kwa uwezo wao, hatuishi kwa mipango yao. Tunaishi kwa msaada wa Bwana katika nchi tuliopewa na Mungu. Nchi hii hatukugawiwa na wazungu. Nchi hii tulipewa na Mungu muumbaji aliyeviumba vitu vyote akaviweka chini ya jua. Haleluya. Nachukia zawadi, naitafuta hiyo, ngoja niisome hiyo. 10 na ngapi? 15. 15 mstari wa 27. Msaada. Huna hata haya, unaomba msaada kwa mtu. Mikono unayo. Unajua kuna vitu vingine kutokuthamini wewe kuwa hai ni jambo kubwa kuliko unavyohitaji. Wewe kuwa hai. Ndio maana nasema napigania kukurudishia uhalisia wako. Wewe ni nani? Wewe kuwa hai ni jambo kubwa sana kuliko unavyohitaji. Ingekuwa watu wazungu wanapokuwa na mali hawafi, tungesema tuzitafute zile. Ingekuwa watu wanaokuwa na hizo mali na teknolojia hawafi. Ndugu, cha thamani ni uhai wako. Linda sana, linda sana namna itakayokufanya uwe hai kuliko unajua, hatuhitaji msaada kwa sababu kweli vitu tunavyohitaji vinahitajika. Tunahitaji msaada kwa sababu tumechanganywa. Mimi nakwambia kanuni ya kweli kabisa. Wote turudi. Wote turudi. Wote tulime. Hii ardhi tuilime. Hii ardhi tuilime. Tanzania hii. Wazungu wataniua wakati nawabishia, ni waongo. Sisi sio maskini, sisi hatuna uhitaji na sisi hatuhitaji msaada wa aina yoyote kwao. Na huko kuua kwenyewe wajipange nako. Wazo wanaloweza kuwaza kuua linaweza likageuka yule anayetaka kuua akafa mwenyewe. Mimi niwaambie, tunasafiri safiri kwa sababu hatujajipanga. Kila mmoja alime, ale vya kwake pale. Atoke tu hapa akachukue machungwa, akachukue machungwa Mbarali hapo. Atoke hapa aende akachukue viazi Ntokela hapo. Akachukue mchele Mbarali hapo. Akachukue ndizi Tukuyu hapo. Hata bila gari. Hata bila gari. Mimi niwaambie, mimi niko hapa. Si Tanzania tunasalimiana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si sasa hatuna ujasiri wa kumwomba Mungu kwa sababu hatusalimiani kwa jina lake. Sasa ili jua na liwake inavyotaka hivi, ije mvua inavyotaka, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Katika watu naohubiria mimi, wanaonisikiliza kokote waliko, hafi mtu. Kuna jambo moja nalijua, jambo moja nalijua, mito haitakauka, maziwa hayatakauka, bahari haitakauka.
Ndugu, tutachota maji, tutamwagilia. Hafi mtu, hafi mtu. Hao ambao hawaamini kuhusu Mungu wanasema ngoja tuwakosanishe na Mungu wao anawasaidia kuhusu mvua. Tutaishi bila mvua ili tu tuweze kuwaonyesha Mungu alishaweka akiba ya vingi jinsi ya sisi kuishi. Hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Sasa hivi ujasiri wa jamani tuombe haupo. Ujasiri wa tuombe haupo. Jamhuri imetuterekeza. Na huenda tulilazimishwa na wazungu tusitamke tena tuombe Mungu. Huenda tulilazimishwa na wazungu tusitamke tena tuombe Mungu. Sasa tunaambia mzee, tuachie hii game. Kama umeona sawa hizi mvua ziende ndivyo sivyo, tuachie hii game. Tuko katika nchi uliotupa. Tupo katika nchi uliotupa, nchi ya ahadi. Hatujapewa na wazungu nchi ya Tanzania. Na aweze kujua wewe unayeongea unasikilizwa na wangapi? Sio shida wangapi. Kama hawa wawili wanasikia wakapona hawa, wataponya na mama zao, wataponya na ndugu zao, wataponya na rafiki zao. Soma mstari wa 27. Mithali 15 mstari wa 27.
Mithali 15 mstari wa 27.
Imeandikwaje?
Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi.
Achukiaye zawadi ataishi. Kwa hiyo mimi nawaambia wazungu, mimi nachukia zawadi. Nachukia kupewa bure kwa sababu nataka kuishi. Mimi sisi kama akina Tundu Lissu wanaosema sisi bila wazungu hatuwezi. Hapana, sisi bila wazungu tuko salama sana. Mimi sio akina Zitto Kabwe wanaotoa tathmini. Kenya wenzetu wamepata msaada IMF mara mbili ya msaada tulio nao. Hapana, sisi hata ule mmoja waliotupa hatuhitaji, wachukue, hatutaki. Hatutaki. Sisi tunataka kuishi na tunaishi kwa mujibu wa Biblia hii. Inasema achukiae zawadi ataishi. Achukiae nini? Ukitaka ununuliwe utu wako, ununuliwe utu wako, utawaliwe utu wako, penda kupewa. Jione una haki ya kupewa. Hivi unavyokula watu wanatafuta na mikono yao, wanajilipua, wanajilipua, wanakataa unesi wao, wanazungusha sambusa. Kama akina Gloria hawa ni walikuwa maisha ambayo walikuwa wanaishi Gloria ilikuwa inaonekana ya kimjini kweli kweli. Iwe kamshahara kalikuwa kadogo, walikuwa kuzungusha sambusa hawa. Lakini kajitoa akili, kajitoa akili ili tu asiende kuomba kwa mtu, anazungusha sambusa. Mambo yanaenda, asikudanganye mtu. Hautaamka uende kufanya kazi, kila kiungo kinakwambia wewe ndo una akili. Umenenepa hapo sasa hivi za Isanga Daily.
Tukufu anjarane. Wanyakyusa wanasema tukufu anjarane. Paroko, ukisikia tukufu anjarane, tunakufa njaa we. Paroko sasa hivi unamuona sura imekaa kwa sababu maziwa ya kibaki anamiminia. Kila akitoka cha huku kibaza. Kila akitoka kuna mzigo amekunja. Nini? Maisha ya uparoko ameona hayalipi. Maisha ya uparoko na kuzunguka na kichwa cha Goliati always hailipi. Na hata nunua uwanja kama wewe unavyotafuta uwanja. Bwana sasa, hatuendi kufanya kazi kwa sababu mikono inataka, miguu inataka, kutoka kitandani panataka. Hatuendi kufanya kazi kwa sababu tukifika kule kila mtu atatupongeza, ongera kwa kazi unazofanya. Utaenda kuuza, kama unauza ni nguo, mtu anaichukua anasema hey, ndio nini? Utaenda kuuza maziwa, atakwambia ndio maziwa gani? Mmeweka nini? Wenzako anauza 1500 lita, wewe shilingi 3000. Yana nini haya? Maziwa yenyewe mmechanganya na unga. Hatutaumwa matumbo sisi. Matumbo yenyewe itakuwa mmeweka maziwa yenyewe itakuwa mmeweka amira. Unafumba macho. Mwenye kununua na nunua, mwenye kukutukana na kutukana. Unachoangalia ni sile chakula kwa mtu yoyote bure. Mimi naambia hata kama kuna mali unasaidiwa, hata kama kuna mali unasaidiwa, ukitaka kuuza utu wako kula bure. Nikajaribu kumtofautisha mtu mmoja. Akasema kuna mtu alilalamika. Akasema mimi huyu amenidharau. Nikasema hivi, tofautisheni lugha. Kuna huyu ana kiburi, huyu amenitukana na huyu amenidharau. Mtu akikudharau sio tusi wala sio jambo baya. Mtu kukudharau anaonyesha upumbavu uliofanya. Hawezi mtu from nowhere mwenye maisha magumu mabaya akakudharau na wewe ukawa unasema nimedharaulika. Na wewe ukaona yani ya unamuona kabisa ni kichaa huyu, ni chizi, ni mpiga debe, makalio yako nje. Hapo alipo ana njaa, anakukata jicho. Hivi unaweza kumwangalia hata mara mbili mara tatu? Unaweza kujua anakudharau. Dharau ni lugha, ni lugha ya mtu ulicho.